Pigia Yesu makofi mazuri wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuja hapa mbele. Karibu, karibu.
Haleluya!
Hallelujah.
Apostle Mwamposa
Mtume Mwamposa,
pamoja na viongozi wetu wote wa dini,
together with all our leaders in different religions, my fellow members, Geita's people, praise Jesus.
waumini wenzangu, wana Geita, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufanya tuione siku hii muhimu, lakini kubwa zaidi kukutanika hapa tukiwa wazima wa afya.
First, I have no way but to thank God full of mercy to make us see this beautiful and important day, but especially together here while we are healthy.
Tumshukuru sana Apostle Mwamposa kwa upendo wake, kwa namna ambavyo ameona kuna haja ya kutuletea baraka sisi wananchi wa mkoa wa Geita.
Let us thank Apostle Mwamposa for his love, how he has seen there is to bring blessings to Geita's citizens.
Tunakushukuru sana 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 Baba Askofu kwa mapenzi yako makubwa.
We thank you so much, Apostle Mwamposa.
Wananchi wa Geita ni wananchi wema.
Geita citizens are good citizens.
Wananchi wa Geita ni wananchi wanaopenda na kumcha Mwenyezi Mungu.
A citizen of Geita, a citizen who love and worship God.
Ujio wako kwetu sisi ni baraka.
Your coming is a blessing to us.
Tunakuomba sana uendelee kutuwekea baraka hizi ili tuendelee kuiona nuru ya Mwenyezi Mungu.
We ask for more blessings so that we may see the goodness of
Amen.
Tunaye Rais Samia Suluhu Hassan, ni rais anayemcha Mwenyezi Mungu.
God. We have a president, Samia Suluhu Hassan, is a president who worship God.
Tunaye Rais Samia Suluhu Hassan, ni rais mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu.
We have the president, Samia Suluhu Hassan. He is the president who is fearing God.
Na ndio maana katika serikali yake ya awamu ya sita ameendelea kuenzi, ameendelea kutoa uhuru wa wananchi kuabudu.
That's why in her government, she keeps on honoring and giving freedom for citizens to worship.
Nataka niwahakikisheni ndugu zangu wana Geita tulioko hapa, bila kujali itikadi zetu, bila kujali dini zetu, tutaendelea kuabudu na hakuna hata mtu mmoja atakayezuiliwa kukusanyika katika swala zima la imani na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
I want to make sure to you, citizen of Geita, without caring our denominations, we'll keep on worshiping, and no one will be stopped together in the way of worshiping God and praising God.
Amen.
Apostle, nimearifiwa kwamba hii ni mara yako ya kwanza kuja Geita, nami najiona mwenye baraka.
Mtume, I'm told that this is the first time that you've come to Geita, and I see myself as a blessed.
Asante sana sana kwa kufanya hivyo.
Thank you so much for coming.
Ni matumaini yangu, ni matumaini yangu yale maombezi ambayo umeyafanya jana, umeyafanya leo na unayofanya kesho yataendelea kwa baraka, na tukuombe sana kwa niaba ya Wanageita isiwe mara ya mwisho.
It's my hope. It is my hope. The prayers that you have done yesterday and that you will do today and that you will do tomorrow, they'll keep on being a blessing. And we plead you on behalf of citizen of Geita.
Kila mwaka ikikupendeza, tuko tayari kukupa ushirikiano uje katika uwanja huu huu
If it pleases you every year, we are ready to give you
Amen.
wa hapa hapa Bomba Mbili.
Amen.
for you to keep on coming.
Ninafahamu wananchi wa Geita ni wachapakazi.
I know the citizen of Geita are hard workers.
Ninafahamu wananchi wa Geita wanapenda kujituma.
I know the citizen of Geita, they like to, I know that the citizen of Geita, they like to be educated.
Ninafahamu wananchi wa Geita wanapenda kuelimishwa. Kupitia elimu hii ya nuru ulioitoa dhidi ya nuru, dhidi ya giza, tunakwenda kushaini Geita.
Through this education of light that you have given, more than darkness, we are going to shine in Geita.
Hatutakuwa tena mkia, tutakwenda kwa kichwa kama sehemu ya ukombozi wa mkoa wetu wa Geita.
We won't be tails, we'll be heads for the redemption of our region.
Ndugu zangu wana Geita, nirudie tena kuwashukuru.
My fellow Geita, let me repeat to thank you.
Tuendelee kwa watulivu, tuendelee kupendana, tuendelee kudumisha amani, tuendelee kudumisha mshikamano, tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Let us be calm. Let us love one another. Let us keep on and keep on praying for our president, Samia Suluhu Hassan.
Na mimi kama mkuu wa mkoa tutahakikisha baba yetu askofu na aposto, hakuna mtu atakayekuwa anaonewa katika misingi ambayo ni kinyume cha imani, lakini pia kinyume cha misingi na sheria ya nchi yetu.
As a regional committee, we make sure Bishop and our father, Apostle Boniface Mwamposa, nobody will be humiliated against faith and against the laws of our country.
Niendelee tena kuwaomba tumuombee rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Let me keep on pleading you. Let us pray for our president.
Ana mapenzi makubwa na taifa, na ana mapenzi makubwa na nchi yetu, na ana mapenzi makubwa na mkoa wetu wa Geita.
He loves our nation, and he loves the nation, and he loves our region.
Tunayo dhamira ya kuitoa Geita hapa ilipo kuipeleka mbele zaidi.
We have ego to take Geita from where it is to forward.
Baraka ambazo amezisema za utajiri wetu wa madini zikayafanye maisha yetu yakabadilike.
The blessings that you have already mentioned, the riches of our mining, may it make our life change.
Maombi aliyoyatoa na baraka alizotoa za utajiri wa ardhi yenye rutuba, ardhi ile ikakombolewe ikazalishe zaidi na zaidi.
The prayers and the blessings of riches and the land, fertile land, and this land to be redeemed, may it be produced more and more.
Baraka alizozitoa za wananchi kuwa na magonjwa na kushindwa kufanya kazi, baraka hizo magonjwa yakaondoke, wananchi wote wakawa wazima na kufanya kazi.
The blessings that you have given for the season to have diseases and fail to make diseases depart and all citizens be well and work.
Tuendelee tena kuwaomba sana ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee kuiomba nchi yetu iendelee kuwa ya amani, iendelee kuwa ya utulivu, na tuendelee kumuomba Baba Askofu na Apostle aendelee kuwa na maisha marefu, aendelee kuwa na afya njema, ili aendelee kutuombea sisi ili tuendelee kukombolewa na kuwa kwenye maisha mazuri.
Let us keep on praying. Let me ask you to keep on praying for our land, be peaceful and calm, and keep on asking Bishop and Apostle to have long life and health life, to keep on praying for us so that we may be redeemed and have good life.
Baba Askofu, tunakushukuru sana.
Bishop, thank you so much.
Mungu akubariki.
God bless you.
Tunakushukuru sana kwa upendo.
We thank you for love.
Leo ulikuja ofisini kwangu, ofisi yangu umeibariki, watumishi umewabariki, na Mimi wamenishukuru sana kwa sababu sikupenda ule upako ubaki kwa peke yangu.
Today you came to my office. You have blessed my office. You have blessed My servants, and they thank me a lot because I did not like for the anointing to remain unto myself, but I took you to the office and you hold everyone.
Nilikutembeza kwenye ofisi ukamshika kila mmoja, wameshukuru sana, wameshukuru sana, wameomba wakati mwingine uweze kufika.
They thank you so much, and they ask someone else to come.
Ndugu zangu, asanteni, Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you so much. May God bless you, and thank you for listening to me.
Amen, amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Binafsi katika nafasi niliyopewa
Personally, in the position that I am, I thank God a lot
nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkuu wa mkoa huyu.
for this recommission.
Nimefika leo ofisini kwake
I've reached to his office today, and when I arrived,
na nilipofika hajaishia tu pale ofisini kwake.
he did not even end up to his office only.
Akaniambia twende upite kwa walio chini yangu uwabariki wote.
He told me to go to pass to those who are under me to bless them all.
Sio rahisi kukuta kiongozi wa namna hiyo haraka haraka.
It's not easy to find a leader like that simply.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Na nataka niwaambie Mungu amewapa mkuu wa mkoa huu kupitia Rais wa Tanzania
And I want to tell you, God have given you this regional commission through President of Tanzania.
ni baraka kwenu.
It is a blessing to you
Kwa jina,
in the name.
na inawezekana taifa hili liendelee kubarikiwa kila mahali na mkoa huu ukashaini katika taifa hili kupitia kiongozi.
And it is possible this nation to keep on being blessed in every area, and this region to be shining in this nation through a leader.
Kila mahali Mungu anapoweka kiongozi sahihi, maisha ya watu yatainuka na nyinyi mtainuka na kuangaza.
Everywhere, when God put a right leader, lives of people will be lifted, and you will arise and shine.
Kabla hajaondoka hapa, nimeomba ofisini kwake, lakini nataka niombe nikiwa hapa kwa ajili yenu na mkoa mzima.
Before he leaves here, I prayed to his office, but I want to pray while I'm here for you and the whole.
Yeye ndiyo mwakilishi wa rais wetu katika mkoa huu na wananchi.
He is the representative of our president in this region.
Inueni mikono yenu kuelekea juu na kuelekea huku mbele, tukiombea taifa letu.
Raise your hand, stretch out your hand, praying for our nation.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkoa huu.
Father, I thank you for this region.
Katika madhabahu yako hii,
At your altar,
nimeshika mkono wa mkuu wa mkoa,
I've held the hand of the regional commission,
nikiachilia baraka za kuongoza, baraka za maono makubwa, baraka za kustawi.
releasing blessings to lead, blessings of great visions, blessings of thriving.
Mungu, unapotaka kuinua mji unatumia mtu, na mtu huyo amewekwa kama kiongozi, basi nguvu ya kibali na maono hiyo juu yake.
As you want to raise the city, you are using a person. That person as a leader. Now the power of favor and vision be upon We bless it, this region from the regional commission.
Tunabariki mkoa huu kuanzia kwa mkuu wa mkoa. Tunawasha taa na iwe nuru in Jesus name.
We switch on the light, may it be light in the name of Jesus.
Tunaangusha giza katika mkoa huu.
We pull down darkness in this region.
Tunaangusha madhabahu za giza.
We pull down all altars of darkness.
Tunajenga madhabahu yako.
We are building your altar.
Huduma zako zitainuka katika mkoa huu.
May your ministry will be raised in this region.
Maisha ya watu yatafunguliwa na nuru itang'aa na giza halitaonekana tena.
And people's lives will be improved. And light will shine. And darkness will never be seen anymore.
Mauaji yataonekana popote.
Killing won't be seen anywhere.
Giza halitafanya kazi, bali nuru itaangaza.
Darkness won't work, but light will shine.
Tunabariki mkoa huu kwa watu wanaoishi na watu wanaotoka na kuingia.
We bless this region for those who are living and those who are coming in and going out.
Tunabariki mkoa huu katika anga lake.
We bless this region in the sky, every treasure and every fertile and sky and all will be reaching this region more.
Kila mali na rutuba na anga na uvuvi vitatajirisha mkoa huu sana, na watu wake watainuka na kuangaza.
And its people will arise and shine.
Na iwe nuru kuanzia mkuu wa mkoa mpaka watu wa chini.
Let it be light to the regional commissioner and to all those who are under him.
Giza halitaonekana tena katika jina la Yesu, na iwe nuru katika maisha yenu.
Darkness won't be seen anymore. In the name of Jesus Christ, may it be light in your lives.
In Jesus mighty name.
Katika jina lenye uweza la Yesu.
Amen.
Amen.
Wakati nilipokuwa pale ofisini kwake, kitu kimoja pia alinishangaza.
While I was in his office, one thing that he amazed me, he said,
Akasema kuna mikoa mingi unaenda na unahitajika, lakini na watu wetu ambao tunawaongoza kwa kuja kwako hapa, wengine wana kiu ya kukufuata Dar es Salaam, lakini hata nauli hawana.
there are many regions that you go and you are needed, but even our people whom we are leading, by you coming here, others, they are thirsty following to Dar es Salaam, but they don't even have transport.
Lakini wewe kuja kwako hapo umewasaidia wengi ambao walikuwa hawawezi kufika Dar es Salaam, umewafuata.
But you coming here, you have helped many. Those who could not come to Dar es Salaam, you have followed them.
Sasa huo ni moyo wa baraka na moyo wa kiongozi.
Now, that is the heart of blessing and a heart of a leader.
Mungu akubariki sana kiongozi.
God bless you, leader.
Amani ya Kristo iwe nawe na uzidi kustawi, na Mungu akupe kibali.
May the peace of Christ be with you, and may you keep on flourishing, and may God give you favor.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.